Katika operesheni yangu niliyofanya nimekutana na taarifa zao, na moja ya swali nilikuwa najiuliza, kwa nini madawa haya ya kulevya hayaishi? Idadi ya vijana wanaotumia wanazidi kuongezeka na askari wapo. Bahati mbaya, ukienda hata kwa mwendesha pikipiki anakuambia fulani anafanya biashara. Swali moja, polisi wanashindwaje kufahamu kama huyu anafanya hiyo biashara? Sasa napo nimepata taarifa ya kwamba polisi wanashirikiana na wafanyabiashara wa madawa ya kulevya na hatimaye kuifanya biashara hii kutokuwa rahisi kutokomezwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nao nataka baada ya muda mfupi ufuatao wawe mahabusu pale Central. Aidha kama wako ndani ya huu mkoa, kama wako nje ya mkoa, watapaswa kurudi na kutupa maelezo kwa nini wananchi wanawataja. Na wakati mwingine hata kama askari wanaenda kuwakamata, wanawapigia simu kwanza ya kwamba bwana, tunakuja, hela yangu ingiza moja kwa moja kwenye Tigo. Na wakifika pale wanamkosa mtuhumiwa, na yule bwana anakuwa ameshaingiziwa pesa kwenye Tigo yake au simu yake kwa mfumo wote anaotumia. Wakati mwingine wametengeneza utaratibu, wanawafahamu kabisa hao wafanya biashara, lakini hawawezi kuwakamata kwa sababu kila Jumamosi huwa wanaenda kukusanya hizo fedha. Sasa hizi ni tuhuma na wao wana nafasi ya kujitetea, lakini kwa mamlaka nilionayo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kwa taarifa nilizonazo, wanastahili kuwekwa ndani na uchunguzi uanze wakiwa hawako kwenye majukumu yao, ili wasije kuharibu ushahidi. Wa kwanza ni Swai. Huyu alikuwa Kinondoni, akahama akaenda Magomeni, akaenda wapi, lakini ndiye aliyekuwa anaongoza kikosi cha madawa ya kulevya na hatimaye kuanza kufanya negotiation na hao wanaouza madawa ili wampatie pesa. Wa pili kuna mtu anaitwa Noeli, yeye yuko hapa Central. Huyu ni Detective Corporal, naye ni miongoni mwa wale watu. Watatu yuko anaitwa Dito, yuko Kijitonyama. Mwingine almaarufu kama Makomeo yuko Oysterbay, almaarufu kama Glory yuko Kawe, almaarufu kama Inspector Fadhili yuko Kinondoni, Steve Kinondoni, James naye yuko huko huko, pamoja na mtu mmoja anaitwa Detective Corporal Wile. Hawa wasiopungua 9 kama sijakosea kwa hesabu, nao tutaendelea na uchunguzi wao, lakini mamlaka zao za kijeshi nazielekeza kwa hifadhi kwa mamlaka yangu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mpaka wanipe taarifa sahihi kwa nini madawa ya kulevya hayaishi na wao ni chanzo cha kupokea fedha katika maeneo yetu. Ndugu zangu na ndugu waandishi, mfahamu haya mapambano sio marahisi, lakini kwa sababu tulikula kiapo na Mungu akatupa nafasi ya kuongoza, nataka Dar es Salaam swala la madawa ya kulevya iwe ni historia. Sambamba na hilo, ninatoa siku 7 kwa kila kijiwe katika mkoa wa Dar es Salaam kitokomee. Maana kama kuna kijiwe unakifahamu, kama kuna nyumba unaifahamu, na kama ni miongoni mwa watu niliowataja na unajua una eneo unafanya hiyo biashara, natoa siku 7 hii biashara iishe. Ndani ya siku 7 nikikukamata, na operation hii naiongoza mwenyewe, simtumi mtu, naenda mwenyewe. Na ndio maana leo nimekesha kuhakikisha napata kila kinachostahili kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu, sambamba na kiapo ambacho nilikula.